Unaweza ukaona ya kuwa wewe pengine una maisha magumu au unapitia nyakati ngumu hivi sasa, na pengine umekata tamaa au una mpango wa kukata tamaa. Naomba nikwambie ya kuwa kuna watu wamepitia mazito mazito ambayo ukisimuliwa unaweza ona ya kwako ni nafuu. Mkasa wa leo tunasimuliwa na Bwana Fahamueli ambaye yeye anajishughulisha na kazi ya kunyoa, kwa maana halisi ni kinyozi, ambaye yeye ni mzaliwa wa Dodoma. Mikasa aliyokutana nayo Bwana Fahamueli itakufundisha maana halisi ya maisha na kukufanya uamke tena kama umekosa matumaini. Bwana Fahamueli anasema mikasa yake imeanza kipindi anafanya kazi bandarini. Anasema aliondoka nyumbani baada ya kupigiwa simu ya kuwa kuna kazi bandarini. Kwa bahati nzuri, Bwana Fahamueli alipata kazi. Lakini katika swala la utafutaji, changamoto hazikosekani. Bwana Fahamueli amenisimulia mikasa ambayo amekutana nayo kipindi yupo bandarini. Anasema kwanza alinusurika kifo kwa kukoswa na kontena la mizigo. Pili, anasema alishawahi kufanya tukio moja kubwa bandarini hapo, tukio ambalo watu wengi liliwashangaza sana. Anasema aliingia kwenye vita kubwa na Wachina ambao walimwajiri.
Jamaa akaniambia, wewe si ulisema unajua kuendesha foko wewe? Wewe umechukuaje foko afu kumbe hujui kuendesha? Kaambia da mwanangu, bahati mbaya tunashangaa nimekanyaga ndio hivyo nimeenda moja kwa moja. Bahati nzuri sasa wale Wachina walikuwa wako mbali.
Sio hivyo tu, pia Bwana Fahamueli anasema hatakuja kusahau tukio jingine ambalo lilimkuta pindi anafanya kazi yake hiyo ya kunyoa. Anasema ilikuwa ni matatizo makubwa sana, ni akili yake tu ndio ilimsaidia. Bwana Fahamueli anasema ya kuwa mikasa aliyokutana nayo yeye inaweza kuwa msaada kwa jamii. Yapi yalimkuta Bwana Fahamueli? Karibu kusikiliza mikasa hii. Lakini kabla ya kufuatilia mikasa hii, naomba nikutaarifu ya kuwa Royal Oven ni sehemu tulivu na ya kipekee itakayokufanya wewe kufurahia muda wako unapokuwa sehemu hiyo. Wana mazingira rafiki kwa mteja kufurahia zaidi awapo mahali hapo. Ukifika Royal Oven utajipatia mikate safi iliyookwa kiufundi zaidi, vitafunwa tofauti tofauti, juisi za aina zote, keki kwa ajili ya shughuli tofauti tofauti, vyakula vya aina mbalimbali pamoja na huduma nyingine nyingi. Royal Oven, the Bakery Masters. Karibu kusikiliza mikasa hii. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, Instagram natumia kama Mshua Rami.
Una macho lakini huoni, una masikio lakini husikii, kwa hizi fursa za mtaani unajitapa, kwani we ni nani? Yo, hello Tanzania, naitwa Fahamueli Mbaga. Unaweza ukaniita Big Sam, jina maarufu. Ya, nipo hapa Makole, nyuma ya ofisi ya kata. Mimi ni kinyozi. Actually mimi nimezaliwa hapa, nimesoma Makole shule ya msingi hapo miaka kadhaa iliyopita nyuma. Nikabahatika kufaulu shule Makole Sekondari, shule ya kata. Pia nikabahatika pia kusoma chuo hivyo, lakini maisha yangu yalianza kuwa na changamoto sana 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 baada ya kumaliza O level. Kabla sijaenda chuo, kuna baadhi ya vitu ambavyo nilivifanya kwa ajili ya kutaka kujitafuta sasa mimi ni nani, kutokana na kwamba tayari nilikuwa nishakuwa kijana ambaye nahitaji kufanya kitu fulani kwenye jamii ili kiwe kina impact. Kwa baada ya kumaliza O level nilikaa nyumbani kidogo, nikajaribu kufanya maisha ya sanaa ya uigizaji pamoja na music. Baada ya hapo nikatafutiwa kazi na mzee wangu, nikaenda kufanya kazi bandarini kama cheap labor. Nilifanya kule kwa miezi kadhaa, kwa sababu unajua zile kazi ni kazi za kampuni ambazo unakuwa ni za temporary, sio permanent. Ikiwa na maana kwamba labda kama meli imekuja inaweza kukaa miezi miwili mkafanya kazi labda kupakua, kufanya kazi ya vitu vingine hapo bandarini.
Kwa hiyo nilifanya kazi bandarini, baada ya muda fulani kukaa hamna kazi tena, kwa tukawa nakaa nyumbani. Basi baada ya muda mchache nikapata kazi nyingine ya kiwandani, ambayo hiyo kidogo ilikuwa na changamoto kubwa sana, na kwa sababu yale ya maisha ambayo tayari nilikuwa nishapitia kipindi cha nyuma, nilikuwa sijafanya sana kazi. Kwa hiyo ndipo nikaanza kufanya kazi za viwandani, nilikuwa na sketch mizigo. Kuna kiwanda kimoja kinaitwa Sunrise, ni kiwanda cha kuweka package za mazao tofauti tofauti, karanga, ufuta, hivyo alizeti pia. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye upande wa kusketch. Lakini wakati nafanya kazi ile ya kusketch mizigo, changamoto kubwa iliyokuwepo pale ni kwanza ni kwa ni mshahara, afu pia majukumu ya kazi yalikuwa ni makubwa sana, kwa sababu tulikuwa watu wanne kwenye kusketch mizigo, vile viroba vya kilo 25, tupo watu wanne tuna sketch tani 70, 60 kwa siku. Umeona? Afu unakuta the whole day unalipwa shilingi 7,000 yani. Kwa hiyo shift ambayo umeingia, labda kama ni mchana au usiku. Kwa hiyo actually yani maisha yalikuwa si mazuri sana kutokana na kwamba unafanya kazi kubwa afu unapata kipato kidogo, pia unatakiwa ujikimu hapo, kula, kulala, bado una mahitaji yako kama kijana. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kweli kubwa, kwa sababu ukija kupiga hesabu za mwisho wa wiki, maana tulikuwa tunalipwa mwisho wa wiki, unapata shilingi kama shilingi 42,000 hivi, ambayo hiyo unatakiwa uigawanye kwa chakula ambacho umekula kwa wiki zima kwa mama ntilie, umlipe hela zake, afu na ubakie na hela kidogo ambayo utakuendeshea maisha. Kwa ukija kupiga calculation na kazi zenyewe zilikuwa ngumu, unajikuta tu wewe ulikuwa unafanya kazi kwa ajili ya kula, huwezi kubakia na fedha. Ila nakumbuka wakati nipo kwenye hiyo kampuni, kwenye hicho kiwanda, kwanza nilikuwa mdogo actually, nilikuwa nafanya kazi na watu wa tayari ambao wana experience, watu wazima. Kwa hiyo kulikuwa kuna maisha fulani ambayo huwezi kuyazoea, na tayari nilikuwa nimetoka maisha ya kuwa na ya kuangaliwa na wazazi. Kwa hiyo sasa nikawa nimeenda kwenye maisha ambayo kila mtu akikuona yeye anajua ni mtu mzima mwenzie, tayari anakuchukulia tu vile ambavyo yeye anaweza kuchukulia. Kwa hiyo nikaanza kubadilika, kuadapt yale mazingira. Changamoto kubwa ilikuwa tu nashindwa kuadapt yale mazingira ambayo wengine walikuwa wameshazoea, kama lugha zile za abuse language tu, mtu anaweza kukwambia afu ukiona mbona huyu kama amenizidi umri yupo kama baba yangu, afu ananiambiaje hivi, umeona? Kwa hiyo ikawa ni changamoto, lakini baadaye nikaja kuzoea, nikaona tu ni kitu cha kawaida. Umeona?
Maisha yalimfanya Bwana Fahamueli kujiingiza katika suala la utafutaji akiwa angali bado mdogo sana, na hiyo ni kutokana na ugumu wa maisha ambayo alikuwa akiishi. Anasema alipata kazi bandarini. Sehemu hiyo alipatwa na mikasa mizito ambayo ni ngumu kuisahau. Nini kilimkuta? Huyo hapa.
Baada ya hapo kuna siku nakumbuka baada ya kuzoeana na watu hivi, nikamwambia jamaa mmoja hivi alikuwa rafiki yangu, alikuwa anaendesha foko. Nikamwambia, oh, nigee hilo foko na mimi niendeshe. Umeona? Jamaa alikuwa anajua labda mimi najua kuendesha. Akanigea ile foko nikaanza kuendesha. Sasa ile foko kwanza mstelingi wake ni mdogo hivi, mdogo sana, afu linakatia kona nyuma, afu ukikanyaga tu kidogo hivi gari linachomoka. Siku hiyo ndio ilipokuwa balaa sasa. Siku hiyo nikaanza kuwaza nitalipa mamilioni ya watu Kivipi? Kwa sababu yale mafoko yalikuwa yanakodiwa ya Wachina, yalikuwa yanakodiwa pale, yanalipwa kwa siku. Nikalichukua hilo foko wangu moja kwa moja nimeondoka hapo. Nikaenda kukutanisha na foko jingine, nikayagonganisha. Jamaa kaja anashika kichwa sasa hapo, anasema leo nafukuzwa kazi na nitamwambiaje mchina hapa foko sijui limeharibika. Mimi nikashuka pale sijielewi. Jamaa akaniambia, wewe si ulisema unajua kuendesha foko wewe? Wewe umechukuaje foko afu kumbe hujui kuendesha? Kaambia da mwanangu, bahati mbaya tunashangaa nimekanyaga ndio hivyo nimeenda moja kwa moja. Bahati nzuri sasa wale Wachina walikuwa wako mbali, kwa hiyo ikabidi tufix mambo haraka haraka pale, tukawa tumepotezea. Jamaa akachukua ile foko akarekebisha na ile jingine akaondoka. Tena nakumbuka siku nyingine wakati nipo pale haba hapa hivi, yani sio ndani kabisa, kuna sehemu ambapo kunakuwa kuna yale yale mawinchi makubwa. Sasa kuna mzigo ambao ulikuwa uko juu, afu mimi niko mbele yake. Sijui ilitokea nini bwana. Ile container ilikuwa liko juu bwana. Yaani tupo kwenye movement tu za kufanya kazi nini, ile container likaa limeanguka nyuma yangu yani. Umeona sasa kuna watu ambao walikuwa wako nyuma, mimi nimezingwa na ile container. Wakajua ile container limeniangukia, kumbe mimi nilikuwa mbele kidogo. Umeona? Yaani limeanguka, watu wote wanashika kichwa wanataharuki, afu mimi nakuja kutokea wananishangaa, hawaamini ambacho kimetokea. Kwa ni kitu ambacho siwezi kukisahau. Yaani da yani ni kama tu kuponea chupu chupu yani, si unajua tena. Kwa hiyo ndo hivyo. Baada ya hapo sasa, kwa sababu nilikuwa ndo nimemaliza O level, matokeo yalikuwa bado hayajatoka. Baadaye ikaja ikatoka posti, nikawa nimechaguliwa shule. Shule nikawa nimechaguliwa, maana kipindi hapo najaza fomu nilikuwa nimejaza fomu ya kwenda polisi. Nilikuwa nimejaza ya chuo pamoja na polisi. Kwa hiyo ikatoka fomu, ikatoka posti ya kwamba nimechaguliwa kwenda kufanya interview hapo ya polisi. Kwa hiyo ikabidi nitoke Dar. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe kama 14 siku ya Jumanne ilikuwa ndo nilifanya interview. Lakini kabla hapo siku ya Jumapili sasa ndo Jumanne nifanye interview, ndo nilikuwa nimepata hizo taarifa. Kwa hiyo ikabidi nitoke Jumapili, Jumatatu nika nimefanyaje? Ndo nimefika Dodoma. Ikabidi niende Makole Sekondari kule ambapo nimesoma kwenda kuchukua vyeti na matokeo. Nafika kule nadaiwa kama shilingi 300,000 hivi na nusu ya ada, na natakiwa nitoe. Hapo ndipo kasheshe ilianza. Alafu kesho ndo na interview. Umeona? Da. Ikabidi nimbembeleze sana yule headmaster. Kambembeleza sana, akamwambia da, yani sasa hapa kukusaidia labda uende ukatoe kopi hii hapa alafu urudi nacho. Nikaenda kutoa kopi. Nikaenda nikawa ile ya matokeo. Nikaenda kutoa kopi, nikarudi nao nyumbani. Kesho asubuhi nikachukua basikeli yangu mpaka CCP hapo Central. Nikaenda nikakuta watu wamejaa, yani karibia watu kama 1000 yani. Kwa sababu hizo posti zilikuwa zimetoka za Central Zone yani. Yaani kwa kuna zone kwa zone. Kwa watu wa Dodoma na watu wa Singida. Umeona? Kwa hiyo fika pale naona kila mtu ana mabahasha, yani mabahasha mengi. Nikasema mbona una mabahasha afu mimi na kidude cha matokeo. Nikaanza kuuliza, oya, mabahasha ya nini? Nikamwambia, sijui living certificate, sijui cheti cha kuzaliwa. Hivyo vyote mimi sina. Nikaona balaa gani hili. Nikaanza kupiga simu sasa. Mama, cheti cha kuzaliwa huko. Umeona? Cheti cha kuzaliwa. Yaani fikiri interview ni siku hii moja. Cheti cha kuzaliwa huko. Akaniambia Sasa cheti cha kuzaliwa tutakipataje sasa hivi? Kaambia sasa sijui, ila vinahitajika huko vyote. Nikaanza kuwaza. Nikarudi nyumbani kwanza nikaongea na mzazi, tukaongea naye vizuri. Ikawa imeshindikana kupata hela hii ambayo yani kwanza hata ingekuwepo hela bado cheti nisingekipata kwa siku hiyo hiyo. Kwenda kukilipia tu sijui kwa sababu inahitajika labda wiki moja ndio uende ukakichukua. Nikarudi kwenye interview. Interview nakumbuka ilianza kufanyika saa 3. Umeona? Nikarudi pale na basikeli yangu nikaipaki. Nimefika pale alikuwepo IGP yule wa zamani, kipindi hicho ndo alikuwa anahisi, alikuwa ni mtu ambaye anasimamia ajira, Simon Sirro. Nimefika pale hata sijamsalimia, nikapitiza pi, akanirudisha, wewe kijana rudi. Nikarudi pale nikamsalimia, shikamoo. Niko naangalia naona mamikasi amekaa huko, natetemeka. Nikamwambia shikamoo, vipi? Akaniitikia marahaba. Vipi, mbona unapitiliza tu ndani hata usalimii? Nikamwambia samahani, nilikuwa nimechelewa hapo afu kuna vitu nienda kuvifuata nyumbani nimevikosa. Alafu hata yani kwa sababu tu nilifika nikaulizia wenzangu wale, alafu mwisho wa siku nika nimerudi. Umeona? Basi nikaenda pale kwenye kompyuta, yule askari akaniambia jina lako nani? Nikamtajia na namba ya niliyofanyia mtihani wa O level, akalikuta jina langu. Umeona? Sasa kingine kwenye ile nani ya matokeo, jina langu lilikuwa pia limekosea. Jina langu lipo kwenye kompyuta sahihi, lakini cheti cha shuleni limekosewa jina. Umeona? Nikasema sasa hapa naendaje? Yaani sina cheti cha kuzaliwa, sina living certificate. Nina hicho tu kidude kama kikaratasi. Umeona? Jamaa akaniruhusu nikaingia kwa sababu nilimuonesha na kitambulisho cha shule, nilikuwa bado sijarudisha. Umeona? Lakini sasa nikaa nawaza hapa naendaje kufanya interview? Umeona? Nikakaa mimi ndo nikaa nakumbuka mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kabisa kufanya interview. Nikafika pale nikamkuta inspector yule alikuwa ni mama. Ipo na maaskari wengine wa kiume, yeye ndo alikuwa yupo katikati. Akaniuliza jina, akaanza kuniuliza background, nikamuelezea. Lakini wakati huo nimemuonesha ile living certificate, ile nani ya matokeo ile. Sina kitu kingine. Umeona? Akaniuliza akaniambia, mimi sikuwepo Dodoma tu, nilipata matokeo ndo nikaamua nirudi huko. Akawa amenielewa, akaniambia lakini fanya kesho kadri uwezavyo uje na hivyo vitu vyote, living certificate pamoja na cheti cha kuzaliwa. Umeona? Kwa hiyo nikafanya interview. Actually interview nilifanya vizuri sana. Siwezi kujisifia ila nakumbuka nilifanya vizuri. I was one of the best yani ambao walifanya interview. Umeona? Baada ya hapo tukaingia kwenye interview zingine. Alafu tukarudi sasa kwenye interview ya kuandika. Yule kwa sababu wakati nafanya ile interview ya maneno, yule mama akasema umejitahidi sana, umefanya vizuri. Kwa wakati narudi hivi nikaa narudi kwenda kujoin na watu wengine ambao wapo kwenye hall, akaniita pale ambapo alikuwa amekaa yeye, ndio nikaenda kukaa mimi. Akaambia kaa hapa, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa mwisho. Kwa hiyo nimerudi nikakuta kwenye hall watu wote wamejaa. Akaniita, akaambia kaa hapa. Tukafanya hivyo. Kesho yake nikajitahidi, nikaenda pale ofisi ya wilaya, nikashampigia mamangu mdogo ameongea kwamba nipatiwe cheti cha kuzaliwa. Sasa hicho cheti cha kuzaliwa nimekipeleka, lakini sasa cheti cha shule cha matokeo kipo tofauti na jina langu pia. Umeona? Kwa hiyo napeleka, akaangalia kile cheti cha shule kiko tofauti, cheti cha kuzaliwa jina tofauti. Umeona? Ikawa mtihani mwingine. Akaniambia basi sawa, mtasubiria matokeo baada ya mwezi mmoja, halafu nini kitatokea. Kwa hiyo nikaa nipo nyumbani. Nasema da, hapa sasa tu ngoja nishughulikie hili swala la cheti, halafu siku nachomoka fresh nipate kazi ya kumsaidia bi mkubwa. Si unajua?
Kama mwezi mmoja hivi, kila siku naingia yani online kuangalia. Vipi? Majina hayajatoka. Majina hayajatoka. Bahati nzuri au bahati mbaya, naona halikuwa kusudi la Mwenyezi Mungu. Unajua eh? Matokeo kama yametoka, jina langu halikuwepo.
Baada ya kuhangaika walau kujaribu nafasi ya kupata kazi ili ajiingize kipato kuisaidia familia, Bwana Fahamueli alikosa kazi. Halafu wenzake ambao walikuwa wakitafuta nao kazi walipata kazi. Hiyo ilimchanganya sana Bwana Fahamueli na kumfanya kuchukua uamuzi mwingine. Huyo hapa.
Na wakati nakumbuka wakati ambapo nimeenda kufanya interview, kuna watu nilikutana nao, tulikuwa kukutana shule ya Mvumi huko. Wakawa marafiki zangu. Kwa hiyo tukawa tunaulizana kila siku, vipi matokeo yanatoka lini, yanatoka lini, umeangalia, umeangalia. Si unajua zile wote mnajipa matumaini da kwamba mkipata kazi sasa hapo ndo mnatoboa. Da, rafiki yangu nimeenda kuangalia siku hiyo online, nakuta majina kama wale marafiki zangu wote wawili wapo, afu mimi sipo. Da, roho iliniuma sana brother, nikaa nimekaa under depression karibia miezi miwili yani, nakaa tu ndani yani, mpaka mama anakuja ananikuta hivi, anaona na mawazo yani, sijoin na watu wengine tena, umeona? Yani sifanyi kitu chochote yani tu nipokaa nimekaa ndani tu naangalia TV labda, nasoma tu labda vitabu. Yani ili najaribu kutoa yale mawazo kwamba da nitafanyaje sasa baada ya hapo. Umeona? Baadaye lakini Mungu akawa amenipa nguvu, nikasema ngoja nichukue fomu ya kwenda kujiunga na advance kwa sababu matokeo yangu yalikuwa yananiruhusu. Nikachukua fomu ya kwenda kujiunga na advance, lakini baadaye tena mawazo akasema hapana. Advance na kwa jinsi ambavyo sasa hivi akili yangu hivyo sasa hivi, hapana, uongo. Nikachukua fomu ya kwenda kujiunga chuo. Nakumbuka ilikuwa mwezi kama wa 8 hivi ndo nikachukua hiyo fomu. Basi nikachukua fomu nikasubiria matukio nani kuchaguliwa nini. Nikaa naenda pia kuangalia kwenye nani, kwenye internet kama nimechaguliwa. Nimechaguliwa pia, kwa hiyo nikasubiri subiri hapa, hela ikatafutwa kidogo ya kujiunga na chuo, nikaanza chuo. Lakini sasa changamoto ikawa ni kubwa sasa. Nimeanza chuo. Unajua unapokuwa unaanza chuo ni fresh tu unaanza, lakini kuna changamoto nyingi sana, afu ni maisha ambayo nilikuwa sijawahi ku experience kabisa, maisha ya chuo yakoje. Umeona? Kwa hiyo nikaa nimeanza chuo. Nakumbuka that time nilikuwa nakaa na mjomba wangu mmoja hivi. Nilikuwa nakaa naye, tukawa nakaa wawili. Kwa hiyo nikaa naenda tu chuo ila sina kazi. Baadaye nikaja kuna blaza fulani ambaye alikuwa ananiona kipindi hicho nilikuwa nanyoa, kipindi hicho ambapo nipo nanyoa sasa, mimi nimeanza kunyoa toka niko form 1. Akaniona. Akamwambia dogo, wewe unakuja kunyoa hapa muda ambao mimi naenda zangu mazoezini. Umeona? Nikamwambia poa. Kwa hiyo nikaa nikitoka chuo, yeye anaenda mazoezini kucheza mpira, mimi nakaa saloni pale nanyoa. Umeona? Nanyoa fresh, nanyoa tu fresh. Lakini kwa sababu nilikuwa sina experience sana, nilikuwa sikai sana saluni kwa sababu kipindi hicho wakati nasoma nilikuwa nakaa tu labda Jumapili, nanyoa mara moja mara moja, naondoka. Kuna siku sasa hicho kitambo kabisa, kabla hapo ya kuanza kunyoa hii ambapo labda nimeanza chuo, kuna kipindi ambacho cha maisha ya nyuma kabla ambapo najifunzaga kunyoa, kuna changamoto nakumbuka ambayo niliipata nikiwa niko form 1 kwenye kunyoa. Kuna mteja mmoja hivi alikujaga, alikuwa ni faza, mtu fulani giant, ana melanin color, dark skin. Umeona yule brother, mimi nilikuwa yule faza nilikuwa najua, yule faza nilikuwa najua ni soja. Umeona, akakuja anataka kunyoa kisoja. Basi akaniambia, dogo, unajua kunyoa? Nikamwambia ndio. Sasa aliniona kamwili kadogo kadogo afu bado mdogo. Nikamwambia ndio. Nimejiamini hapo. Brother kaondoka kaenda kula muda huo lunch. Nikamwambia ndio. Nikamwambia ninyoe sasa. Ana wafuzi fulani hivi kama Msukuma. Umeona?
Akaambia, dogo unajua kunyoa? Nikamwambia ndio najua kunyoa. Haya ninyoe sasa hapa kiafante kabisa. Oh, nikaanza kumnyoa. Sasa wakati namnyoa akaniambia nimnyoe kiafante, nikamnyoa fresh. Kwenye kuja kufuta ule mstari ambao mtu ananyoa mid fade ile kama inaelekea kwenye high fade. Umeona? Nikawa nashindwa kufuta mstari. Brother, siku hiyo nilimpigisha story yule faza. Nilimpigisha story. Maana kila nikipigisha story nikimwangalia mzee naona da, huyu hapa itakuwaje sasa? Nasema hii itakuwa, nasema nikasema da, itakuwaje hapa kama atashtukiza hapa kwamba nacheza na mstari ndugu yangu.
Wewe unacheza na mstari
Da. Nikasema itakuwaje sasa kama huyu hapa atashtukia kwamba
kama hujui.
kama sijui nimeshindwa kumfuta mstari fresh. Maana baba mwenyewe ukimwangalia yule pale anaweza akachukua kile kikopo cha mafuta kile cha baby care kile kikaishia kwenye mikono, ni mkono ukatoa vumbi. Nikasema leo nitapigwa balaa. Basi nikamtoa, ila sikumtoa vizuri. Mimi ndo nilikuwa najua leo lazima nitapigwa. Basi akaa amelizika, akaa sasa rafiki yangu yani. Kija, wewe dogo, uko wapi sasa? Njoo ninyoe. Naenda wewe nanyoa, nikaa najifunzia sasa nanyoa. Namnyoa mpaka nikaa niko baadaye fresh. Miaka nyuma sasa ndo najifunza funza kunyoa. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikawa nasoma chuo. Toka chuo tu sina story na mtu, nakimbia zangu saluni kwenda kunyoa. Sema unajua maisha ya kuwa please watu sio mazuri. Maisha ya kuwa please watu brother sio mazuri. Kwa sababu sometimes unajua unapokutana na mazingira ya watu unataka kufanana nao afu wewe sio real, unajua. Kwa hiyo nakumbuka kuna siku ambayo mimi nilikuwa tumemaliza kipindi, I mean test. Tulikuwa tumemaliza test, tulikuwa tumewahi kutoka mapema kama mida ya saa 5, tufanye test saa 2 tukatoka saa 5. Umeona? Kuna wadada ambao nilikuwa nasoma nao chuo. Alafu sasa hao wadada nilikuwa sijui kama wanakaa mtambo mimi nakaa na ndo nafanyia kazi. Umeona? Sasa siku hiyo nimefika, brother akambia, wadogo kuna mataulo na vitambaa hapo fua. Nikaona fresh, nikachukua sabuni, nikachukua na yale mataulo na vitambaa vya saluni, nikaanza kufua nje. Ta, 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 nafua, nafua. Hii kucheki naona wale wadada, aye, nikasema balaa gani? Najua mimi nasoma chuo hivi afu wanapita hivi wananiona nafua mataulo. Brother, nikaingia ndani nikakaa kwenye kioo kile nikawa nawapimia kwa nje. Kumbe wameniona. Wameniona hapo. Nimekaa kwanza nimeingia ndani na mapovu nakwambia nimekaa naangalia huko kwa wameniona nini? Au wanakuja kunyoa. Wakapita. Lakini baadaye nikaja kufikiria nikasema da, unajua mimi nimefanya ujinga sana kwa sababu naishi kwa ajili ya watu wengine, lakini siishi kwa ajili ya mimi kama mimi, kwa sababu unajua hatutofanana kwa namna yoyote vile. Kila mtu amezaliwa kwa namna yake, si ndio? Na kwa maisha yake ya binafsi. Kwa hiyo kile kitu da nilikifanya, lakini mwisho wa siku kama sasa hivi siwezi kukifanya tena. Siwezi kumplease mtu. Unajua ukimplease mtu hivi, unajua maana kumplease mtu? Si unaelewa? Kumplease mtu ni yani kufanya ambacho yeye anakiona sahihi na wakati wewe unachokifanya ni sahihi kwa ajili ya maisha mengine ya baadaye. Au sio?
Yeah.
Yeah, yani unaweka excuse kwenye maisha ambazo hazina impact yoyote nzuri kwenye maisha yako. Si ndio? Kwa sababu pale mimi nilikuwa natafuta sehemu ya maisha yangu ambayo itanisaidia, si ndio? Chakula, labda kuhandle nauli za kila siku kwenda chuo, lakini kama nime excuse. Na actually hata nilivyoenda chuo waliniona lakini hawakunichukulia. Yaani ni mimi tu mindset yangu nilikuwa naona da, hawa wananichukuliaje hawa? Watanichukuliaje? Sitakuwa na nini chuo, watakuwa wananiona da, huyu jamaa hamna kitu, anafanya kazi saloni, anafua mataulo. Umeona? Kwa ndo hivyo.
Hakika maisha ni safari ndefu sana. Bwana Fahamueli yote hayo anayapitia ni katika namna ya kujikomboa katika umaskini. Nikamuuliza zaidi Bwana Fahamueli, je, alivyokuwa anasoma chuo ilikuwaje maisha ya huko? Aliwezaje kumaliza chuo ikiwa kuna mengi yanapitia?
Nakumbuka kipindi ambapo niko chuo miaka kadhaa sasa, hapo ndo nimefika fika diploma nini. Kuna kipindi ambacho Nilikuwa natakiwa kufanya mtihani afu nimekosa ada. Umeona? Na sio kukosa ada tu, mamangu alikuwa anaumwa. Umeona? Kwa swala la kunilipia ada ilikuwa ni gumu sana. Umeona? Ilikuwa ni kama siku ya Alhamisi afu Jumatatu ndo tunatakiwa tuingie kwenye kufanya UE. Umeona? Nimekaa natafuta, yaani nafikiria, sio kwamba natafuta ada ila nafikiria namna ya kupata ada. Kwa sababu ada sinalipiwa na wazazi. Umeona? Sasa ndo kama bi mkubwa ndo kama hivyo, si unajua bi mkubwa zetu hapa kama mikopo mikopo, achukue hela wapi ndo apate hela. Umeona? Bi mkubwa akishachekecha yani huko kote mikopo apate nini nilipe ada. Lakini hamna kitu blaza. Kwa kuanzia Alhamisi, Ijumaa naenda tu pale kwa mhasibu namwangalia. Narudi. Yaani naona hata atanifikiria fikiria huyu kijana labda anatia huruma. Kwa namna moja au nyingine anisaidie. Afu narudi. Baadaye tu nikasema siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni siku kama Ijumaa. Sasa nimekaa nikarudi tu nyumbani. Siku ya Jumamosi tena nikaenda kwa mhasibu nikaa nimekaa, nikaona da hapa siwezi kulipa ada. Nikaenda zangu tu sehemu fulani nikaa kwenye vimbweta vile vya chuo nikakaa, njaa inauma hapo sijala. Kwa sababu kila siku unaenda kwa mhasibu unamwangalia afu unarudi. Nikaenda nikakaa kwenye kimbweta nikalala. Kidogo nikasikia simu inaita. Mama ananipigia simu akaniambia, "Wewe, ile hela imepatikana, chukua chapu uende ukalipe." Blaza, yani kweli ambapo muda ule ambapo unakuwa umekata tamaa ndio muda huo Mungu anakusaidia. Yaani mimi nilikuwa nishakata tamaa nikasema lolote litakalokuwa acha liwe tu bwana. Kwani nini? Si unajua? Namwachia Mungu tu. Ndio ninapigiwa simu. Oa, we Sam, njoo chukua ada. Nilipata nguvu za ghafla. Yaani nilikuwa sijala ila nikapata nguvu za ghafla nikachomoka mzee. Sina hata hela nauli mzee. Nikatoka hapo getini kwenye chuo, nikatembea kwa miguu mpaka kufika huko, nikachukua ada nikaenda kulipa pale CRDB. Hapo muda huo Jumamosi mhasibu anawahi kufunga. Si unajua weekend. Nikaharakisha blaza, nikaenda kulipa ada. Da. Na sio mara moja tu, yani matukio kama hayo ya kuchelewa kuchelewa kulipa ada yashanitokea sana. Umeona? Na kitu kingine ambacho nilikuwa siwezi kusahau chuo. Semester ya mwisho ambayo nilikuwa sasa nilikuwa baada tayari nikawa nishakuwa na marafiki nini, nikawa niko na mwanangu mmoja hivi ambaye alikuwa rafiki yangu sana, tukawa tunakaa wote karibia na chuo. Sasa kipindi hicho wote kwanza hatuja, alafu ghetto ambapo tunakaa tunadaiwa kodi. Mimi hizo wiki mbili za karibia kufanya UE, unatakiwa ujiandae usome some ufanyaje? Si unajua kujiandaa. Hizo wiki mbili tunawaza hatujalipa ada, hatujalipa kodi ya nyumba, hatuna hela ya chakula, na siwezi kwenda saluni kwenda kufanya kazi ili nipate hela hata na mwanangu tuishi. Umeona? Kwa hiyo kilichofanyika mwanangu, nilikuwa na akiba hela kidogo. Umeona? Ile hela tukaenda tukanunua mandazi yale ya Bakhresa, yale mandazi yale. Sasa hivi sijui anauza 300 yale. Tukanunua yale tukajaza ndani. Tukamwambia sasa mwanangu, hapa tunakula kwa siku haya mandazi mara mbili tu. Tunakula labda mchana na usiku tu. Sawa? Kaambia poa. Sasa kilichokuwa tunakifanya tunaondoka na yale mandazi yetu tunaenda nao hadi chuo, tunakula mchana. Alafu tunawahi kuondoka kwenye ile nyumba ambayo tunakaa. Ili kusudi yule baba mwenye nyumba ambaye asituone. Tunawahi kuamka saa 11 hatupo yani. Yaani ikifika saa 11 unakuta una usingizi lakini automatically yani unakuta hapa usingizi unakatika. Hata utaenda kutafuta hata sehemu nyingine ya kuoga ila sio kuogea hapo akukute tena. Tunakaa basi, tunakaa huko huko chuo tunajisomea, njaa zinauma, tunakula hayo mandazi. Ikifika jioni jioni tuna smartphone, ndio tunakaa sehemu ya wifi, tunatumia wifi. Yaani tunatumia wifi mpaka tunakuja unafukuzwa na walinzi rafiki yangu chuo. Ndio turudi nyumbani. Oh, urudi nyumbani mapema, urudi saa 2 kutana na baba mwenye nyumba we. He.
Hivyo yani ndo maisha ambayo siwezi kusahau mwanangu da. Tukawa tumeishi hayo maisha, lakini namshukuru Mungu tumemaliza. Lakini pia changamoto nyingine ambayo nimekuja kuipata sasa baada ya kumaliza chuo. Unajua ukiwa unasoma chuo unakuwa na mindset nyingi sana. After I finish my subject maybe I'll be someone is who employed in somewhere. Unajua eh? Lakini unakuja kukutana na reality life is very different, my friend. So the whole year I will stay at home jobless. Unajua tu kana naenda tu kwa sababu nilikuwa napenda basket, nikaa naenda kucheza na wanangu basket nini, ila una kazi. Umeona? So I come to think what I can do, what I have. Au sio? Kajua kwamba mimi sinaweza kunyoa, kwa nini nisianze kunyoa kama shughuli zangu ambazo nilikuwa nazifanya tu na zinaniendeshea maisha toka nilikuwa niko chuo sekondari. Japo nilikuwa nafanya sio kwa sababu ya kuendesha maisha, nilikuwa nafanya tu kwa sababu ya kupata hela vocha hivi na hivi, yani vitu vidogo vidogo. Lakini sasa nifanye iwe sehemu ya nini? Iwe sehemu yangu ya maisha. Umeona? Kwa nikasema sasa sina capital. Unajua mtu yote ambaye anakuwa na idea ya kufanya kitu, kitu kikubwa zaidi huwa anafikiria capital. Umeona? Nikaja hapa nikalipa kodi ya frame. Umeona? Nikaa nimelipa kodi, ikapita mwezi mzima sijafanya kazi. Mwezi wa kwanza umekatika. Kodi ya miezi mitatu. Sasa mwezi mzima umekatika, ai miezi miwili imebakia miezi miwili. Na sijapata hata mashine, sijapata hata kitu chochote, nafanyaje? Umeona? Nitasubiria tu kwamba nikajichanga changa, nikamwambia, nikaongea na mtu akanipa hela, faza yangu akanipa hela, nikaenda nikanunua mashine moja, nikanunua na kitambaa. Sina kiti, sina hata kioo hata kimoja ambacho nakiona hapa nilikuwa sina. Umeona? Nikachukua kiti cha plastiki nikakiweka, kwa sababu nilikuwa na wateja ambao toka miaka hiyo, miaka ambayo nilikuwa nanyoa, kuna watu walikuwa tayari washanijua, nishatengeneza fan base kubwa, kwa watu wananijua. Nilivyofungua tu saluni, yani hamna kitu chochote, yalikuwa tu mapazia na kiti na mashine peke yake na kitambaa. Lakini huwezi amini blaza, yani huwezi amini, nilikuwa nanyoa, watu wanakaa hadi kwenye ngazi hizo hapo nje, yani wananisubiria mimi niwanyoe, au sio? Sometimes nilikuwa nakaa baada ya kufunga ofisi nakaa nalia peke yangu, nasema da, umeona? Kwa hiyo yani ni kwamba tu Mungu alitaka nithubutu kufanya kitu. Umeona? Baada ya hapo sasa nilivyokuwa nanyoa hivyo, umeona? Nikaongea na anko wangu ambaye aliniwekea hivi vioo. Umeona? Nikamwambia anko, naomba niwekee kioo hata kimoja. Nilianza kuweka kioo hichi hapa. Akaniambia niwekee nikamwambia niwekee kioo hata kimoja ambacho mimi nitakuwa nakitumia at least watu wajione. Ila cha huku nyuma ambacho kina reflect na hichi kwa hamna. Umeona? Akaniwekea. Na sikumpa hela. Umeona? Nikamwambia wewe niwekee kioo kimoja, afu mimi nikiwa nafanya kazi kila wiki nitakuwa nakupa hela ambayo mimi nitakuwa naikusanya kila wiki. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi ya kunyoa kila wiki, nampelekea hela. Akaniwekea kioo hichi hapa, kikafuata hichi hapa, kikafuata hichi. Yaani kila wiki nilikuwa nalipa. Yaani kila kitu ambacho nakiona hapa nilikuwa nakifanya kila wiki. Naweka kimoja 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 na accumulate yani. Nampa nampa. Ndio eventually mpaka unaona hata haya mapazia hayakuwepo haya. Kwa hiyo nilikuwa nanyoa na naongeza kitu kimoja, nikaweka pazia moja, baadaye nikaja nikaweka nyingine. And I still doing that thing. I was paka nowadays. Kwa paka hapa bado na wish pia kufanya kitu kwa ajili ya kuendeleza saluni. Kwa mfano kama kiti hichi hapa, nataka ni accumulate hela niweze kubadilisha kiti kiwe kina mazingira mazuri. Si unajua? Tunabidi to provide service ambayo iko vizuri. Sijui unaelewa? Yeah. Kwa hiyo ndo changamoto, lakini ukiwa na mawazo kwamba labda siwezi kufanya kitu afu unaweza kufanya kitu, usifikirie sana. Unajua sisi watu huwa tuna manipulate. Ukifanya manipulation, yani ukimanipulate vitu mpaka mwisho wa siku hupati jibu. Kwa Kwa sababu utaona kila kitu ambacho unataka kukifanya ni kosa na unakosea kwa sababu ya kutafsiri sana, kwa sababu hutaki kuingia kwenye reality. Si umeelewa? Watu yani ile reality watu hatuipendi kwa sababu yani inakuwa ina challenge, lakini zile challenges zile ndo zinatujenga. Si umeelewa? Kwa mpaka kufikia hapa ndo namna ambavyo nilianza na nifikia ni namna gani kitu ambacho naweza nikakifanya.
So what's your dream and what are you telling the youth, maybe the youth?
Unajua the dream, unajua the dream, tukizungumzia dream ni ndoto, si ndio? Ndoto au kuwa na vitu fulani kwenye akili yako. Sasa kuwa na vitu fulani kwenye akili yako ni kama maisha ya msanii wa uchoraji, kwamba unakuwa una kitu kichwani ila unataka kukipresent kwenye nini? Kwenye paper, una schedule yako. So I have something in my mind but bado sijakipresent on the paper. Au sio? What I want to influence others teenager like me ni kwamba wewe una uthubutu wa kufanya kitu, sawa, na wasiogope challenge. Kila challenge ambayo inakuja kwenye maisha inakuja kwa ajili ya kukujenga uwe mtu ambao uko sahihi sasa hivi ulivyo, si unaelewa? Yaani kila kitu ambacho kinakuja kwenye maisha ni kwa ajili ya kukujenga uwe namna ambavyo unatakiwa kuwa, si unaelewa? Kwa mfano mdogo, si unaelewa? Challenges zinakuja kwenye maisha kutufanya sisi tuwe ambavyo namna tuvyo sasa hivi, ili tunapokutana na kitu fulani tukisolve as easily, lakini watu waone, "Ah, mbona anafanya kitu easily?" Amna, I've been experiencing these things for many years. How can I not solve that in short time?
Oh yeah, that's beautiful.
Au sio?
Fact, fact, fact.
Kwa mfano, daktari anasoma miaka 5, si ndio? Anasoma miaka 5 labda halali, anawahi kuamka, anafanyaje, lakini kuja kutibu kitu ambacho anaweza akatumia dakika 5 maybe, si ndio? Unafika labda bana, unamuelezea daktari, mimi naumwa hivi na hivi na hivi na hivi, anakwambia hiyo ni malaria, kachukue nini? Kachukue dawa za malaria. Sasa ilikuwa ina maana gani ya kusoma miaka 5 yote afu kitu unakitibu ndani ya dakika 3 dakika 5?
Experience.
It's the experience. So everything that come in a life as a challenge is to create you as you are now. So unaelewa? Ili uonekane unafanya kitu easily. Hakuna mtu ambaye anaanzia eti from nowhere akawa tu mtu fulani. Si unaelewa? Wote washa experience vitu fulani. Ndio maana mtu fulani unaweza kumuuliza swali akakujibu sasa, ah, mbona kama alikuwa anasubiria tu nimuulize swali fulani afu anijibu hivi. Asha experience, ashapitia. Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tusiogope challenge. Challenge zipo kwa ajili ya kutujenga. Na unajua kila mafanikio yana gharama yake ya kuilipia. Japo gharama zake ni zinatufanya tuumie, sometimes tunakuwa embarrassed and we feel to isolate ourselves from others kwa sababu maybe they are mock on us.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
They mock on us how? Kwa sababu labda wengine tumesoma nao, tumekuwa wote pamoja, wamekuwa successful au wana maisha fulani kutokana na maisha, kwa sababu kila mtu ana background yao. Wengine wanakuwa successful mapema kutokana na maisha ambayo yamezunguka, wazazi wao wamewapa backup kubwa, wengine kuna watu ambao wamewasupport kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo lazima tuwe tofauti, si ndio?
Yes.
Lazima tuwe tofauti, lakini hiyo isiwe source ya kufanya wewe usitake kufanya kile ambacho unataka kukifanya, si ndio? Do things sawa. Kwa mfano mi nataka kusema the thing that I want to do in my life, I'm doing that things for myself. Sawa? Yani ili mimi niweze kumsaidia mtu mwingine, au furaha yangu ni kwa sababu ya kumfanya mtu mwingine awe na furaha pia. Nikiwa namaanisha kwamba blaza, maybe labda wewe leo una familia, si ndio? Una familia, una watoto wanne, una mke wako, si ndio?
Ili wewe uwe mtu ambaye una furaha, ni lazima wafanye wale wawe na furaha kabla ya kuwa wewe na furaha. Kwa hiyo those things that you are doing in your life is you doing not for them, you are doing that for yourself. Nikiwa na maana kwamba wale watoto kama utawapelekea mkate wa kula wakakosa furaha, kucheka, kuwaona wana smile, nani kati ya hao na wewe atakuwa na huzuni zaidi kama ukiwa baba wa familia?
Actually, that will be more.
Daddy. Sawa. Kwa ndo hivyo kwamba ili wewe uwe na furaha, yani furaha yako sio ya kuwafanya wale wana furaha, ila furaha yako unaijenga wewe mwenyewe kwa kuwafanya wale wawe na amani, kwa sababu wale wakiwa na amani, wewe ndio utakuwa na amani. Kwa those things that we are doing, we are not doing for them, we are doing those things for ourselves. Isn't it?
Yeah, I get it.
As me, I'm doing this thing for myself. Why? If I will be able to help my fellow teenagers within my society, as my duty or my purpose. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kitakuwa kinanifanya niwe na furaha zaidi.
I get that.
Kwa hiyo tunaingia katika yani kwenye haya maisha sometimes tunasema sisi ni watumwa wa hiari. Tunafanya mambo ambayo we can learn out. It seems like it is our destiny. Sawa. Ili tuwe tuna furaha na furaha inaanzia ndani yetu, ni lazima tuitengeneze sisi wenyewe kwanza. Si unaelewa? That's our own things. Kwa hiyo kama kijana, yupo kijana mwenye umri kama wetu au zaidi kidogo, ila ni kijana, halafu hataki kufanya kitu kwa ajili yake yeye mwenyewe, au anafikiri akifanya kitu atawafanyia watu wengine, anapaswa kujua kwamba hawafanyii watu wengine, ila amekosa kujifanyia yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Hao watu wanaomzunguka huenda labda ni mama yake, baba yake, wadogo zake, watoto wa dada zake, jamii inayomzunguka, wakakosa kupata kile kitu ambacho wanatakiwa kipate, itamuaffect na yeye pia, kwa sababu yeye ni moja kati ya hao watu ambao wanamzunguka. Sawa. Hivi unafeelaje labda mtu kama mtoto wa dadako amekuja, sawa, amekosa ada au amekosa chakula, na wewe ndo kama mjomba upo umeshindwa kumsaidia, nani atakuwa amekosa furaha? Wewe. Kwa hiyo utakosa furaha kwa sababu ya watu waliokuzunguka, kwa sababu ya wewe mwenyewe kutokufanya kitu ambacho kinatakiwa ukifanye as your duty.
Thank you for your time, brother. You got a lot. God bless you. You've talked a lot.
Thanks.
And I hope sina swali kwa sababu umegusa kitu ambacho mimi naona it's right.
Of course, of course.
Thank you, my man.
One another things,
Okay.
nataka watu watembee na huu msemo. Ni kwamba the same sky but different moment make the sky to be different. By means that kama anga ni moja, lakini wakati huo wakati tofauti linakuwa na vitu tofauti, na ndo maisha yapo hivyo hivyo. Successful inahitaji time to take. Sawa. Wakati unafikiri wakati wa mchana ambao unaweza ukapata au kuona kila kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha na ukaa hujakiona wala kukipata, ndo huo wakati usifikiri kwamba hivyo kwamba hicho kitu ambacho unakitaka ndo kipo kwenye wakati, kwa sababu unaona sio kila kitu ambacho unakitaka kwenye maisha kinaonekana kwa macho ya kawaida. Vitu vingine vinasubiria wakati, ikiwa na maana kwamba anga wakati wa mchana unaliona ni tupu tu la blue, lakini wakati wa usiku ambao wakati watu wengi wanafikiri kwamba hilo anga halitokuwa na kitu kingine kwa sababu hatuwezi kuona halina mwanga, ila kuna kiza, tunaona kwamba kuna nyota na mbala mwezi. So successful is about time or moment.
Right time.
Right time. Which is the right time, my friend? Eh? Which is the right time? Au sio? Kwa hiyo unaona wakati wa usiku, kumbe anga lina nyota na mwezi, si ndio?
Kumbe the same sky but different moment make the sky to be different. What is that sky? That sky is you. Watu leo wanaweza kuona wewe kutokana na maisha ambayo unaishi sasa hivi, sio wewe, kwa sababu wakati wako hujafikiwa kuwa successful to shine like a star. How we say sky is shining? It's shine, sky is shining on the during the night, isn't it? Hey, haishine mchana. Haishine mchana. Wakati ambao kila mtu anafikiri kwamba da, ya naona sasa huu mchana si ndo naona mwanga, mbona sky is not shining? I shine kwa sababu sio wakati wake, ila ikifika wakati usiku ambao watu wanafikiri da, they are going to sleep, they are going, you are shine. So you are the sky. Wait for your right time moment to be shine. Don't give up. Thanks a lot.